بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Safar mwaka 1441، katika darsa ya kitabu أخلاق حملة القرآن للإمام المحدث أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia maneno المصنف رحمه الله قال: وقد أخبرنا الله عز وجل عن الجن في حسن استماعهم القرآن واستجابتهم لما ندبهم إليه، ثم رجعوا إلى قومهم فوعظوهم بما سمعوا من القرآن بأحسن ما يكون من الموعظة. قال الله عز وجل: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Tulisoma maelezo ya sharihu hafidhahu Allah mpaka kufikia katika kipande cha mwisho cha aya ya pili ya suratul Jinn. Majini walioisikia Qur'an na wakawa makini katika kuisikiliza Qur'an, wakaizingatia katika kikao kimoja, wakanufaika kwa manufaa makubwa mno. Na haya maneno ayataja al-Imam al-Ajurri rahimahullah na kutoa dalili ya hizi aya kuonyesha kuwa anaisikiliza Qur'an na kuizingatia na kuifanyia kazi, basi huyu ataiona athari ya Qur'an katika maisha yake. Hawa majini ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwafikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisikiliza Qur'an, walipoisikia Qur'an moja kwa moja wakarudi kwa jamaa zao kwenda kuwaonya katika kikao kimoja peke yake. Qul uhiya ilayya, sema imefunuliwa kwangu mimi, annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza Qur'an kisha likasema hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu, yahdi ila rushdi faamanna bih, inayoongoza kwenye uongofu, kwa hivyo tumeiamini. Walan nushrika birabbina ahada, wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu. Na hapa ndio tulipofikia, walan nushrika birabbina ahada. Hadha dalilun wadihun على قوة إيمانهم وتمكنه من قلوبهم. Hii ni dalili ya wazi ya nguvu ya imani za hawa majini walioiamini Qur'an na namna imani ilivyomakinika katika nyoyo zao. ويؤكد ذلك قولهم ولن نشرك بربنا أحدا. Na madai haya mtu aweza kusema umejuaje? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ataja kuhusu majini kuwa walitilia mkazo katika kuamini kwao, wakasema walan nushrika birabbina ahada, wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu. Fallahu jalla jalaluhu yahdi alqalba bilquran. Allah subhanahu wa ta'ala huongoza moyo wa mwanadamu kwa kuisikiliza Qur'ani na kuizingatia. وقد يبلغ الإنسان في ذلك مرتبة عظيمة, na mtu huweza akafika daraja kubwa mno katika iman kwa muongozo ambao Allah humpa na hidaya ambayo Allah humpa kupitia kitabu chake. وهذا أيضا نستفيد منه أن الإيمان قد يبلغ قوة عظيمة جدا في القلب في لحظات. Na hapa pia tupata faida kuwa hii iman huenda ikafikia kuwa na nguvu kubwa sana katika moyo wa mwanadamu katika muda mfupi tu. Na wallahi haya maneno ni kweli. Ni wangapi katika watu ambao wamehudhuria jalsa ya ilmu moja ikawa ni sababu ya kuwabadilisha maisha yao? Wangapi? Ni wangapi ambao wamesikia Qur'ani ikisomwa labda katika ule muda aliosikia akawa azingatia, ikawa ni sababu ya kumregesha nyuma na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi? Na ukisoma katika tarehe haya mambo utayaona. Ni wangapi katika masahaba ambao walisilimu kwa kuisikia tu Qur'ani ikisomwa, pale pale wakasilimu, ikawa ni sababu ya kuongoka. Lakini idha manna Allahu ala hadha alqalb وفتح عليه حسن الاهتداء بهدايات القرآن, ikiwa Allah atauneemesha huu moyo akaufungulia huu moyo kuongoka kwa miongozo ya Qur'ani, fa innahu yaqifu ala albarahin allati tastawli ala alqalb, moyo ule utasimama na kuyaona au na kuona hujja za wazi wazi zinazoutawala ule moyo wake na kuelekeza katika uongofu, kwa sababu anaipenda haki, ile hujja anapoiona moja kwa moja huikubali na ikatawala moyo wake na akafuata. Wayakunu laha sultatun alayhi, na ile hidaya na hujja ikawa ndio ina sulta, ina nguvu ya kumuongoza ule moyo wake. Fahaula nafara ma in istama'u ila alquran hatta wujida indahum hadha aliman alqawiy almabni ala alburhan. Tizama mfano wa hawa majini, ili kundi la majini, kundi la hawa majini lililokuja kuisikiliza Qur'ani kwa Mtume sallam, pale pale walipoisikiliza Qur'an ikawaingia katika moyo wao hii imani iliyo na nguvu ambayo imejengewa hoja zilizo na nguvu. Hawakuamini tu hivi hivi, ni hujja walioiona katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawafanya wao waamini na kufuata. Wanzur mithalan shabihan bihadha wa qariban minhu, hebu tizama mfano mwingine ambao uko karibu na huu mfano. Wa huwa imanu as-saharati alladhina jama'ahum fir'aun wa kanu khalqan kathiran, wale wachawi ambao Firaun aliwakusanya wakati Musa alayhi salatu wassalam Alipokuja na hoja zilizo wazi kuwa yeye ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Firaun na kama walivyokuwa makafiri kabla yake na baada yake, kitu cha kwanza kabisa wanachowatuhumu mitume wanapowajilia na mambo ambayo ni hoja juu ya wao kuwa hawa ni mitume wa Allah, walikuwa wakiwasingizia uchawi. Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun atawasau bihi, ni kama wamehusiana, yani kila mmoja hoja yake ni sahirun au majnun. Kwa hiyo Firaun akasema kuwa huyu Musa haya aliyokuja nayo ya kutupa fimbo ikageuka nyoka na mingineo aliyokuja nayo katika ayat na miujiza, inna hadha la sahirun alim, huyu ni mchawi, tena si mchawi wa hivi hivi, ana ujuzi mkubwa wa uchawi, sahirun alim. Kisha akataka kuwafitini wale jamaa zake na mawaziri wake waliokuwa pale, akasema yuridu an yukhrijakum min ardhikum bisihrihi, anachokitaka yeye huyu ni kuwatoa katika ardhi yenu hii kwa uchawi wake, ili wote wasimame na yeye. Ah, tutoe hapa, sisi ndio wenyewe, atufukuze. Kwa hiyo wakawa wachokora hivi zile hisia zao. Kisha kutoka lini Firaun alitaka ushauri, eti yasema famadha ta'murun, msemaje? Msemaje? Mwaniamrisha nifanye nini? Nataka ushauri wenu. Na Firaun alikuwa achukua ushauri kwa mtu. Firaun jabari, hajali. Lakini hii ni katika hali ya kuwachukua wale watu na kuwateka kiakili, akawafanya katika upande wake. Na wale wakatoa fikra kuwa mwache huyu bwana, ukusanye wachawi wamejaa, sababu wakati wa Firaun ilikuwa ni daula iliyojaa mambo ya uchawi. Uchawi ndio ulikuwa umeenea wakati ule. Kwa hivyo wakusanywe wachawi. Wab'ath fil madaini hashirin yatuka bikulli saharin alim, sahirin alim. Wende wakakusanyia wachawi wajuzi kila mahali wakusanywe. Na wachawi waliposikia kuwa anayewaita ni mfalme sasa Firaun, kila mmoja akataka kujikaribisha kwa Firaun. Kwa kila aliye na ujuzi akajitokeza kuwa mimi nina ujuzi, twendeni twendeni. Wakakusanyika wachawi wengi. Faqala ba'd almufassirin wallahu a'lamu bidhalika, baadhi ya wafasiri wallahu a'lamu bidhalika wasema inna adada man jama'ahum min as-saharati balaghu 70,000, idadi ya wachawi waliokusanya Firaun wafikia takriban 70,000. Daula hiyo, daula la wachawi limejaa wachawi, daula ya Misri wakati wa Firaun. Waqila ghairu dhalika, wengine wakasema idadi nyingine. Vile itakavyokuwa, wale wachawi walikusanywa pale walikuwa ni wengi sana, wengi sana. Wakanu min kibari saharati wa atawilatihim, hao walikuwa ni katika wale wachawi wakubwa, magwiji katika uchawi, yani wana ujuzi mkubwa katika uchawi. Kwa hivyo huwezi kuwatatiza wewe ukawaambia huu ni uchawi kisha wasiujue ni uchawi. Wao wajua uchawi ni nini, sababu ni katika wale magwiji wanaojua uchawi. Firaun akawakusanya. Kwa hivyo kanu min kibari saharati wa atawilatihim wa ahlul ba'i at-tawil fi as-sihr. Ukisikia ahlul ba'i at-tawil, yani wana mkono mrefu katika uchawi, yani wamefikia mbali na ukina katika uchawi. Walakin lamma ra'au tilka al-ayata al-bahira, lakini hawa na uchawi wao walipoona ule muujiza ambao uko wazi, muujiza alikuja nao Musa, والحجة الظاهرة والبرهان القاهرة الساطع البين، وهم أهل خبرة ودراية، walipoona zile hujja za wazi na ni watu wafahamu, ni watu waelewa uchawi ni kitu gani, walipoona yumayizuna baina sihri watakhyil, walikuwa wakitofautisha baina ya huu ni uchawi, hiki ni kiini macho, hiki ni kadha, wa baina hadhihi alhaqiqa Allati baharathum warauha, na baina ya hili jambo la uhakika ambalo limewashangaza na wameliona kwa macho yao. Musa yuko peke yake, ubavuni mwake ndugu yake Harun alayhi salatu wassalam, na hapa wamesimamishwa wachawi, wamwambia Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, weka wewe ama sisi tuanze. Qala bal alqu, Musa akasema emwekeni nyinyi mwanzo tuone. Na hii pia ni katika uslubu wa mujadala. Kija mtu wa bid'a utaanza wewe kuzungumza ama mimi nizungumze? Kama iwataka haki mwambie zungumza wewe, si wewe ndio ulezua. Zungumza ilichozua mkitoa wapi? Lakini hakuna shida akikwambia wewe anza, wewe anza na zile shubaha zake, zivunje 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 zote, kisha umwache baada ya hapo, kama wale khurafiyuna sasa tutazungumza nini? Ashazungumza kila kitu. Haya anzeni. Wakaanza wale wachawi, faalqaw hibalahum wa isiyahum, wakawa waweka vijikamba vyao na vibakora vyao. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, ikawa ni kama mfano wa kiini macho. Saharu a'yuna nas, wakayafanyia uchawi macho ya watu, wakawa waona vitu ambavyo haviko pale. Vile vibakora na vikamba viko vile vile, Musa yoviona viko vile vile, lakini wale watu waliohudhuria pale waona ni vijoka, yani vimegeuka. Si Musa wewe umekuja na uchawi wako wa nyoka, na sisi pia tutaja na wetu wa nyoka. Kwa hiyo wao wakafikiria Musa wake ni uchawi, na wao wakaja na uchawi vile vile wa nyoka, wakaweka vijikamba vyao. Saharu a'yuna nnasi wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim. Allah sema walikuja na uchawi mkubwa, lakini kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yuflihu sahiru haithu ata, mchawi afaulu vile atakavyokuja. Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, Musa akaingiwa na hofu, si hofu ya kuogopa wale wachawi, hofu kuwa watu watapotea hawa wanaoangalia haya, isije wakaona hawa wako katika haki. Qulna la takhaf innaka antal a'la, usiogope utashinda leo. Wa alqi ma fi yaminika, tupa hiyo bakora ile katika mkono wako wa kulia. Musa akatupa, tupa ile bakora, talqaf ma sana'u, ikameza vibakora vyao na vikamba vyao vyote mwanzo mpaka mwisho. Kisha akachukua yule nyoka akimshika, akageuka bakora, akasimama naye hivi. Semeni, semaji jamaa, mnaonaje? Hakuna kufikiria. Faulqiya as-saharatu sujada, pale pale wale wachawi wakasujudu. Na katika maneno yasema qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, sisi tushaamini, tumwamini Mola mlezi wa Harun na Musa, tushaamini. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunajua uchawi ni nini. Huu si uchawi, haya ni muujiza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni hujja na burhan واضح. ففي أول النهار في ضحى يوم الزينة قيل يوم العيد كانوا كفرة أشرارا، وفي آخر النهار صاروا مؤمنين بررا. Hawa wachawi asubuhi yake wameamka wakiwa ni wachawi makafiri waovu sana, mwisho wa mchana wageuka kuwa waumini tena wema. Bal kana imanuhum aqwa ma yakun, bali imani yao ilikuwa na nguvu sana hao wachawi. Hatta inna fir'auna lamma tahaddadahum bilqatl wa taqti'i al-aydi wal atraf wa taslibihim fi judhu' an-nakhl lam yubalu bidhalika at-tahdid. Si mchezo, imani ilikuwa na nguvu katika nyoyo zao. Firaun atoa vitisho kuwa mimi nitawasulubu, nitawakata mikono na miguu, kisha niwasulubu katika magogo ya mitende. Mtajua nani anayeadhibu zaidi, mimi ama Mungu wa Musa? Mtajua nyinyi. Wale amwambia nini? Faqdi ma anta qad, Pitisha hukumu unaotaka kupitisha, sisi hatujali. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana, sisi tushamwamini Mola wetu ili atusamee makosa yetu. Tulikuwa kweli makafiri washirikina, lakini sasa uturegeshi nyuma. Faqdi ma anta qad inma taqdi hadhihi alhayatu ad-dunya. Kama ni hapo uhai wa dunia tuwapitisha leo tu, kesho akhira sisi itakuwa hali itakuwa nyingine. Qalu la dhair, utakavyoamua wewe, sisi hatuna neno na wewe. Kufikia mtu kuwa tayari kufa kwa ajili ya imani, wallahi ilikuwa imani yao ina nguvu sana. Kwa muda huu mchache tu wamenufaika na wakawa waumini wa kikweli kweli. Bal thabatu lam yubalu bidhalika at-tahdid, bal thabatu ala imanihim wa qalu li fir'aun faqdi ma anta qad inma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Hadhihi al-hayat ad-dunya, kile unachokipitisha katika hukumu ni uhai wa dunia tu. وهذا يفيد أن القرآن له تأثير، وهدايات القرآن وحججه لها تأثير عظيم جدا على القلوب. Hizi ni hujja za wazi kwa hii Qur'an ina athari kubwa sana. Miongozo ya Qur'an na hoja zilizoko ndani yake zina athari kubwa sana katika nyoyo za watu. Wa anna al-hujjata wal-burhan yastawliyani ala al-qalbi, hujja ikisimama kisawasawa katika moyo wa mwanadamu huutawala moyo wake. Fayatamakkanu al-imanu minhu tamakkunan ajiban, imani ikawa yamakinika katika moyo wa mtu kama yule, kumakinika kwa ajabu sana. Kisha akataja aya za suratul Ahqaf, insha Allah taala kuja kuzieleza katika kikao kitakachokuja insha Allah. Ama tumalize, tumalizie hapo. طيب. قال وقال جل وعلا وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا. Nakumbuka wakati tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kuisikiliza Qur'an, basi walipoihudhuria wale majini walisema ansitu, isikilizeni kwa makini. قوله قالوا أنصتوا هذا بداية التوفيق والإنعام. Kuna neno kuna harfi inaanguka ya wao, sawa sawa, at-tawfiq wal-in'am, iko hivyo kwenye nuskha hizi, iko ya wao, hakuna. Sawa sawa, bidayatu at-tawfiq wal-in'am, sio tawfiq al-in'am. Hadha bidayatu at-tawfiq wal-in'am, ndio mwanzo wa tawfiq na kuneemeka na hidayah. Wa huwa husnul insati wal-istima', kusikiliza vizuri kwa makini. Qalu ansitu, sikilizeni. Falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin, na ilipokwisha somo ile Qur'an na Mtume sallam, wakarejea kwa watu wao kwenda kuwaonya. Ay min majlisin wahidin wallaw ila qaumihim mundhirin wasaru du'atan, katika kikao kimoja peke yake wamegeuka, wamekuwa sasa wao ni walinganizi katika kikao kimoja peke yake ambacho wamekaa kusikiliza Qur'an kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. Wakarudi kwa jamaa zao na kuambia, enyi watu wetu, tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa kinachosadikisha yale yaliyotangulia katika vitabu, kinachoongoza katika haki na njia iliyonyooka. Wasafu alqur'ana biannahu yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, wakaisifu Qur'an kuwa yawaongoza watu katika haki na njia iliyonyooka.
Fawasafuhu biannahu kitabu hidayatin, wakaisifu Qur'an kuwa ni kitabu cha uongofu. وهدايته للحق وإلى الطريق المستقيم المفضي إلى جنات النعيم. Sifu ya Qur'an kuongoza kwake katika haki na kwa njia iliyonyooka inawafikishia watu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu wetu itikieni wito wa mlinganizi anayewalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mlinganizi wa Allah. Wa aminu bihi, na muaminini, yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Mpaka mwisho wa zile aya namna walivyokuwa wakiwaonya jamaa zao. قال وقد قال الله عز وجل في سورة قاف والقرآن المجيد. المجيد هنا وصف للقرآن، والمجد في كلام العرب الشرف الواسع. المجيد ni sifa ya Qur'ani hii, maana yake katika maneno ya Waarabu ni utukufu ulioenea, mkunjufu. Wa rajulun majidun mifdalun kathirul khairi sharifun, mtu ambaye ana khairi nyingi, ambaye ni mtukufu, huyo aitwa nani? Majid. والمجيد فعيل منه للمبالغة، وقيل هو الكريم الفعال، yule aliye na vitendo vizuri. فالقرآن فيه سعة في معانيه ودلالاته وحججه وبياناته وخيراته وبركاته ومنافعه العظيمة وفوائده الغزيرة، فهو كتاب مجيد. القرآن ina ukunjufu katika maana yake, katika hoja zilizoko ndani yake, ubainifu ulioko ndani yake, kheri na baraka na manufaa makubwa yaliyoko ndani yake, na faida nyingi kubwa zilizoko ndani yake. Kwa hivyo ni kitabu ambacho chastahiki kusifiwa kuwa ni kitabu majid, kitabu kitukufu kilicho na kheri nyingi sana ndani yake. قال وقد قال الله في سورة قاف والقرآن المجيد ما دلنا على عظيم ما خلق الله ما خلق من السماوات والأرض وما بينهما من عجائب حكمته في خلقه، ثم ذكر الموت وعظم شأنه، وذكر النار وعظم شأنها، وذكر الجنة وما أعد فيها لأوليائه، وقال عز من قائل لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد إلى آخر الآيات إن شاء الله تعالى. Kuanzia hapo tutakuja kueleza katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Kwa hiyo tutaanza kuanzia waqad qala Allahu surati Qaf, pamoja na kuwa huu mwanzo tushausoma, tutaendelea madallana ala adhimi ma khalaqa min as-samawati wal ard mpaka mwisho wa maelezo yake katika suratu Qaf. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.